Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Manyama, unanitusi? Yaani unanitusi kabisa na ndugu yangu. Imefikia hatua hiyo.
Eti ndugu. Ndugu dogo namuona kabisa na shuka lake lile anapakua tu muda wote, anapakua tu. Any time anapakua tu. Ukija kukaa na mimi unajifanya una unyong'onyo, unalala. Eti umechoka na makazi. Kumbe dogo anapakua tu chakula, anakula tu any time.
Manyama, unakuelekea ni pabaya. Unanikosea Manyama.
Kwa kitendo unachokifanya ni zaidi ya vampire. Wewe ni unanyonya. Dogo unachomfanya kumshindisha na mashuka, kazi yake ni kupakua tu chakula kula. Utakuja kumua. Utamfanya yule dogo aishe. Dogo mwenyewe mwepesi. Kwa nini unakosa huruma? Shida ni nini? Unaniangalia? Nakwambia kweli. Ukiona nimekwambia ujue nimelichunguza na nimegundua. Nipe funguo mimi nitangulie.
Funguo sikupi. Na ndio maana umekuta nimefunga mlango nikaondoka nayo ofisini. Nikupe funguo ili uende nyumbani ukamfungulie yule mtoto, si ndio? Mpaka nimalize kazi zangu zote, wewe nenda huko nje nisubiri. Mpaka nitapomaliza kazi, then uje tutaondoka wote.
Kwa hiyo Kadodi tunafanyaje?
Bwana niache, niache. Doti niache bwana.
Sasa unaenda wapi?
Hebu niachie kwanza. Wewe hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Tumeua humu ndani. Hivi unajisikia faida gani au unajisikia raha gani tunakaa humu ndani wakati tuna maiti imelala pale imekufa alafu tunashikana shikana, maana yake nini? Eh? Yaani unashindwa kujua hata ni kitu gani ambacho kinaendelea, tunatakiwa tupange plani gani, tufanye kitu gani, tunakaa hapo tunaanza kuvutana vutana mikono kitandani. Sikiza Doti. Iko hivi. Mimi binafsi nimejitahidi sana kukusaidia kadri na jinsi nilivyoweza. Lakini sasa uwezo wangu umeishia hapo. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo nimevifanya, nimejaribu kuhakikisha kwamba ile maiti ni kweli imekufa, nimegundua ni kwamba ni kweli imekufa, nimekuthibitishia. Nimejaribu kumfumba macho yule jamaa aliyekufa pale, nimekusaidia, nimefumba macho. Kwa hiyo sasa jukumu langu mimi limeisha. Sawa, kilichobaki ni cha kwako wewe. Utajua unafanya nini. Mimi naondoka na kuacha na maiti yako.
Kwanza kabla yote, nimekutoa nyumbani kukuleta hapa na sababu yangu ya msingi. Maana nimeona sasa tunafuatiliwa sana kama tumekuwa tunaishi na mabomu mule ndani ama tunauza madawa ya kulevya. Hiyo yote ni kwa sababu yangu mimi na wewe, sana sana wewe. Michael kila siku Michael, Michael, Michael amekuwa sasa ni wimbo wa taifa kuna ile nyumba. Alafu mimi na kwangu unajua. Mama alinizaa akaniacha nikakua, nimejitengenezea maisha yangu na kwangu. Kwa nini nimpe tabu? Kwa watu wa kuleta mule ndani. Nimeamua nikulete hapa kusudi huyu jamaa ashindwe atakutolea wapi. Mimi na imani hapa hapafahamu na hawezi kupafahamu, labda wewe ndio umpe direction ya kufika hapa.
I'm so happy for what you did today. Kunileta huku and kuniweka sehemu yenye amani. Sikutegemea, it's just like a surprise that upendi mimi kuniona napitia shida, upendi kuniona napitia stress. Umeleta huku ili tufurahie penzi letu. I'm so happy babe. Thank you.
Nijaribu kumtafuta lakini simpati hata kwenye simu. Afu hata nyumbani na wenyewe pia mawasiliano naye hawana. Sasa nikaja hapa kwa sababu huyu bosi hapa wanajuana naye.
Nani? Ni mwanamume ama mwanamke?
Ni mwanaume.
Yukoje?
Ni mrefu hivi kuliko mimi. Afu mwembamba, ila sio mwembamba sana.
Kuti. Nenda kamuone.
Eh?
Kamuone huyo uliyemfuata. Fanya chapu uje hapa.
Utafanya kitu gani? Tusishirikishane kwa kitu chochote kile, naondoka.
Please usiondoke Kadodi.
Hebu niachie.
Nakuomba usiondoke.
Doti niachie.
Sikiza Doti, wewe hujui upande wangu wa pili au vipi? Hujawahi kunijua mimi nilikuwa nimekasirika niko vipi yani? Hujawahi kuniona nikiwa nimechukia Doti mimi niko vipi? Sawa? Naomba uniachie.
Please usiondoke, naomba unisaidie.
Niachie Doti.
Usiondoke Kadogo.
Usiniingize kwenye matatizo yako, niachie. Niachie bwana, niachie bwana. Unalazimisha nini? Utajua ole wako unishirikishe kwenye matatizo yako.
Dakika.